Upinzani kujadiliana na serikali kuhusu masuala mbalimbali. Tupate maoni ya Wakenya kwenye makala yetu ya Sauti ya Mwananchi.
For the peace of Kenya to be there, Raila has to be there because he's part and parcel. When we went to the last elections, you also had a very large percentage of Kenyans. Obasanjo can tie these two men together and then agree on how we share these positions in the government. We are not going for ati hii bei ya maisha. We are now going for power.
Itatusaidia maybe kama vitu zitakuwa zimeteremshwa chini, bei ya vitu, lakini kama wataongea na vitu bado zikuwe tu vile vile bado vile ziko, hatutakuwa tumesaidika. Anatutetea na still bado anajitetea yeye mwenyewe, anacheza side zote mbili.
Itakuwa mzuri juu pia hii maandamano inatumiza si wengine, juu unapata kuna sisi wengine tunafanya kazi za hapa na pale, si kazi zenye za ofisi, unaona. So hii maandamano ikikuja inatuharibia kazi, hatupati chakula. Mimi naona Raila kivyangu, Raila ajiongelea vitu zake, si atetee wananchi.
Raila asiende huko ajipendekeza ye mwenyewe, aende huko na aseme kenye alikuwa anasema watu warudi kwa barabara. Hiyo kenye alikuwa na mean aseme hiyo kitu na itendeke hivyo, isikuwe oh, ameenda handshake alafu sisi mwenyewe tusaulike kama wananchi. Mmoja wao watu wengine tuseme hata Raila yenye mwenyewe haumii. Sasa ni sisi wananchi wa kawaida ndio tunaumia, so ingekuwa vizuri waongee, wapate vile wanaweza tatua hizo mashida. Kama ni kurudisha bei ya bidhaa chini, watu wasikie poa.
Hawa jamaa hawezi kutusaidia, wao wanapanga plani zao peke yao. Kwa hivyo mi naona hata maandamano yenyewe haihusu hali ya maisha, kwa sababu kama ni hali ya maisha ilikuwa imeanza kitambo, hata ingeanza last year. Sio handshake per se, lakini tuseme kwa siasa, kila mtu ako kwa siasa kutafuta power, na power sio ya mtu. Kwa hivyo wakikubaliana hata apate power kidogo na Kenya iendelee mzuri, hakuna shida.
Mi nakwanga mlengo wa Azimio, but kwa saa hii mahali imefika, naonelea ni vizuri Raila na the president wakae chini waone vile wataendesha the country, kwa sababu I think kuna ile kitu the opposition side Raila anaweza fanya yenye pia the government hawezi fanya, cause I think kila mtu akona kuna ile kitu mtu anaweza fanya professionally than the other, so it's good they sit down and talk. Lakini naona sana sana anatetea mwananchi, anatetea uchumi, na pia unaona kama tukiangalia president wamekuwa all through we've been following, wamekuwa kwa chama kimoja, so ni vizuri pia wakae chini wasikizane, kama wako na differences wakae pamoja, ndio kila mtu apate kitu yake. Kila mtu, even us, everybody want to be employed. Pia baba pia anataka pia kazi pia, na watu wake pia wanataka kazi. Baba atatetea wananchi. That one I know, 'cause ukiangalia historia, he has liberated Kenya from far. So I know he's going to stand with the citizens.